Mdau wa soka Julius Mtatiro ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Tunduru, yeye bana hajaona hili jambo limpite na hakusita kabisa kuweza kutoa maoni yake hapo jana akiwa anafuatilia wiki ya mwananchi ama siku ya mwananchi, ambapo gumzo kubwa mojawapo ni Haji Manara kuingia uwanjani na kutambulisha wachezaji wakati amefungiwa kujihusisha na soka kwa miaka miwili. Mkuu wa wilaya Mtatiro ambaye ni mfuatiliaji mkubwa zaidi wa kabumbu ama soka alijibu kwenye comments baadhi ya watu waliokuwa wakihoji uhalali wa Manara kuingia uwanjani na kusema kisheria hakuna kosa alilolitenda Haji Manara katika sehemu ya tukio ambalo watu wengi zaidi wamekuwa wanajiuliza kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, Twitter huko na hata kwenye mitandao kama WhatsApp na mengine. So DC Mtatiro anaandika, anasema kisheria hakuna kosa alilotenda hapo uwanjani. Kumekuwa na mambo mawili. La kwanza ni sherehe ya Yanga inayosimamiwa na Yanga kama club, halafu kuna mechi ya kimataifa ya kirafiki kati ya Yanga na Vipers ambayo inasimamiwa na TFF. Tukio alilosimamia Haji la kutambulisha wachezaji na kusherehesha halimo kwenye masuala yanayosimamiwa na TFF, CAF au FIFA na kadhalika. Ndiyo maana baada ya kusherehesha Haji ameondoka uwanjani ili kuendelea na kifungo alichopewa na TFF. Nadhani sasa kisheria nimeeleweka, ameandika mkuu wa wilaya ya Tunduru Julius Mtatiro kupitia katika sehemu ya chapisho ambalo amelichapisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Maoni yamekuwa tofauti sana, kila mmoja amekuwa anajaribu kuchapisha kila ambacho anakiamini kwake. So kuna wengine wanaona kwamba Haji hana kosa, Haji yuko salama. Lakini tukumbuke taarifa ambayo ilitolewa na TFF ilikuwa inaeleza kwamba Haji amefungiwa kutojihusisha, sawa, na shughuli yoyote ya soka kutokea nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kwa muda wa miaka 5. Hana kosa pale. Pale sasa uwanjani wa Benjamin Mkapa ulikuwa ni ukumbini au ba. Ifike mahala tuache sheria ifuate mkondo wake. Hakutakiwa kukanyaga hata uwanja wa Ndondo Cup, itakuwa kwa Mkapa. Kwa maana yake akikanyaga tu tayari ameshajihusisha, na yeye amefungiwa kuto kujihusisha na shughuli yoyote inayohusiana na swala la mpira ama ishu yote ambayo inaratibiwa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, kwa mujibu wa taarifa ambayo imezungumzwa. So huu ushauri ama shauri za hivi zinaonekana kumponza zaidi Haji Manara, na inawezekana baadhi ya watu wakaendelea kumpotosha na kumfanya aonekane kama yuko salama kiasi cha kuona jambo lake liko sawa zaidi. Manara kuwatambulisha wachezaji wa mpira tayari ameshajihusisha na mpira. Ingekuwa kawatambulisha wasanii sawa, na ingekuwa sio ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu ili Yanga aweze kuhusisha tukio lake kuna namna yoyote ile Yanga anaweza kuihusisha TFF. Ndio maana mara nyingi kwenye matukio kama haya viongozi wa ngazi za juu wa shirikisho la soka wanahusishwa kwa kupewa mialiko, kwa sababu wao ndio wanaoratibu matukio kama haya. Pamoja na kwamba matukio kama haya yanapochezwa lazima vibali vitoke kwa TFF, watu wa mamlaka kama serikali, jeshi la polisi, masuala ya usalama na vingine. Na kama kuna shida ambayo imetokea ya masuala ya kiusalama mengine, jeshi la polisi watafanya mazingira ya kuweza kuwasiliana. Na kama wakiulizwa kwamba hili swala lilikuwa chini ya nani, Yanga ni mwanachama wa TFF, si ndio? Young Africans katika matukio ya namna yoyote yale lazima yeye aweze kuangalia namna ambavyo ana consult na TFF. Sasa unasemaje hana kosa kisheria? Nadhani bado ni maneno yale yale ambayo yapo tu hapo. Tudai change kwa Julius Mtatiro kusema pale kulikuwa na shughuli zaidi ya moja sio kweli. Shughuli ya jana ilikuwa ni moja tu, kilele cha wananchi, ambalo ni tukio la kimpira. Hizo nyingine ni ratiba tu zinazokamilisha tukio lenyewe, ikiwemo kutambulisha mchezaji, mechi za vijana, mechi za kirafiki, wasanii na kadhalika. Ila zote zile ni kwa ajili ya kuidhinisha au kuadhimisha tukio moja la siku ya wananchi. Ni sawa na kusema oh, mimi sijaja harusini, nimekuja kutoa zawadi tu kwa bwana harusi, sababu nimesoma naye kisha naondoka. Baadaye usingizie oh, pale kulikuwa na matukio mengi, kufunga ndoa, kulishana keki, mimi nimeenda kutoa zawadi tu, ila sijahudhuria harusini. Bana. Kuna mwingine anaweza akaja akauliza hapa, oh, jana kulikuwa na sherehe ya Yanga, sio mpira, mpira, mpira ni moja ya matukio yaliyokuwepo kwenye ratiba ya sherehe, ndio maana kuna wasanii wameimba na washereheshaji walikuwepo.
Nadhani hiyo hoja naweza nikaijibu. Kwa hiyo Haji alienda kutambulisha wasanii na sio wachezaji wa mpira ama ni nini? Kutambulisha, kitendo cha kutambulisha tu wachezaji wa mpira, maana yake tayari ameshajihusisha na swala la mpira. Kwa hiyo shughuli ya jana sio ya kimpira, ni ya kifamilia, si ndio? Wale wachezaji waliotambulishwa sio wa mpira wa miguu, wale wageni walioalikwa ni ndugu zao Yanga, wale ambao au sio wa mpira wa miguu kabisa. Na ndio maana tunasema dhumuni ya Yanga sio jambo la mpira wa miguu, kwani Yanga ni kikundi cha waimba kwaya. Sasa kwa watu ambao hawaelewi ni kurahisishie tu, unapotaja Yanga Sports Club hapo tayari unaongelea mpira, na unapoongelea mpira wa miguu, hata kama wangeenda kusafisha makaburi wao wakiwa kama Yanga, bado Haji asingeruhusiwa kushiriki. Kama ufahamu hilo, njoo hapa utanikuta uninyonge. Utani kidogo jamani. Elewa ndugu, jana ilikuwa ni sherehe ya Yanga, ndio maana wameita siku ya mwananchi, yani ni sherehe yao. Kwenye sherehe huwaga kuna matukio, ndio maana walialika wageni mbalimbali kwenye sherehe na matukio ya burudani pia. Kwa kulikuwa na wasanii na mpira, ambavyo hivyo ni vitu vilikuwa kwenye ratiba ya sherehe yao, ambao mwisho wa siku unapoizungumzia Young Africans Sports Club hakuna namna nyingine yoyote ambayo unaweza ukaacha kuihusisha TFF katika hilo. Nadhani tutakuwa tumeelewana vizuri.